Leo iliandaa hafla inayowaleta pamoja wawakilishi wadi wa kaunti ya Bungoma na Busia mjini Kisumu ili kudadisi mikakati iliyopo kuhusu uchaguzi unaopaniwa kufanyika Agosti mwakani. Daniel Ndembede kutoka Kisumu na mengi.
Afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa nchini mapema leo iliandaa hafla iliyowaleta pamoja wawakilishi wadi mjini Kisumu ili kubaini na kudadisi mikakati iliyopo kuhusu uchaguzi unaopaniwa kufanyika Agosti mwakani. Lucy Kemunto, mratibu wa kaunti ya Kisumu, anaelezea kuwa ana imani mafunzo yanayotoa kwa wawakilishi wadi hawa yatawafaa kuelewa mabadiliko yaliyotolewa hivi majuzi katika vipengee vya upigaji kura kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika.
And today we have called all MCAs, member of County Assembly, current members of County Assembly, to this forum to just sensitize them on the various timelines, election timelines in preparedness to the upcoming general elections. We are also going to sensitize them on the amendments that were recently done to the Political Parties Act. And this is an important sensitization forum because it will enlighten them more on what is required of them as we head towards the election period. And we believe that they will be better informed as we head to the general elections.
Kwa upande wake, Florence Biria, naibu msaidizi katika afisi ya usajili wa vyama, anasema kuwa warsha hii ya kuwahamasisha wawakilishi wadi inafanyika kote nchini na licha ya kuwa muda unawapa kisogo, wanaimani kabla Agosti hao kama afisi wamejiandaa kuona uchaguzi wa mchujo wa vyama unafanyika kwa njia mwafaka.
We are intending to sensitize the county assembly members, one, on the changes in the Political Parties Act that happened. And here we are talking about the Political Parties Act amendment of 2022. You are aware and we are all aware that the Political Parties Act was amended, and in this amendment there are new issues that actually new entrants in as far